Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tupo kwenye hii Afrika yetu ambayo haiishi vituko kila kunapoitwa leo. Afrika yetu hii ambayo kwanza tumekuwa tukienda na mifumo ya kikoloni, mifumo ambayo hatujataka sana sisi kuweka mifumo yetu kwa sababu ya kuogopa vikwazo. Tunaogopa vikwazo, naona kuna vitu vingine tunatendewa ndivyo sivyo, lakini tunaogopa vikwazo kwa sababu tulikuta mifumo ambayo wameshaitengeneza, na ukombozi siku zote unahitaji nguvu, kwa sababu bila nguvu hakuna ukombozi. Ukitaka kuwa na ukombozi ambao ni ukombozi kamili, lazima utumie nguvu. Uhuru wowote ambao sio wa kutumia nguvu, matokeo yake itakuwa mtaendelea kuwa pale pale. That is not my point, ingawa nitakuja kuielezea vizuri zaidi baadaye. Lakini kwa taarifa zilizoko ni kuwa aliyekuwa rais wa Senegal ambaye alikuwa ni Macky Sall amekuwa rais madarakani kwa muda si chini ya miaka 12. Amekuwa ni rais si chini ya miaka 12. Inaaminika au kuna taarifa zinasema kuwa huyu bwana ni baada tu ya rais mpya mteule wa Senegal ambaye ni Diomaye Faye pamoja na waziri mkuu wake ambaye ni Ousmane Sonko, na tunajua aliyekuwa na ushawishi mkubwa sana katika siasa au katika hili taifa la Senegal alikuwa ni Sonko, ambaye sasa ndo ameteuliwa kuwa waziri mkuu, na waziri mkuu unajua ndio mtendaji mkuu wa serikali. Sasa wanasema baada tu ya kuapishwa, baada tu ya hawa jamaa kuapishwa, basi baadaye wanasema huyu Macky Sall inaonekana alipanda kwenye ndege yake akaondoka. Alikoenda ni wapi? Wengi wanakadiria, kwa sababu ni vyombo vya kimagharibi ndivyo vinaongea kuwa wanakadiria kana kwamba ameenda nchini Ufaransa, kwa sababu viongozi wa Afrika ni viongozi ambao waga wananunua majumba nje ya Afrika. Ndio ukiona huku mambo yakiharibika wanaenda kuishi huko, lakini ukumbuke wanakuwa wameibia wananchi ambao walikuwa wanawaongoza wakiwa wanaishi kwenye mazingira magumu, wakiwa wanaishi kwenye hali ngumu, wakiwa wanaishi kwenye hali mbaya, ndio waliokuwa wamewaibia huko. Sasa wameenda kufanya nini? Wameenda kuwekeza huko nje, na ndio huko wameenda kujenga. Na naongea hivi kwa sababu nakumbuka hata Bwana Alpha Conde aliyekuwaga ni rais wa Guinea baada ya kupinduliwa na huyu bwana anaitwa Mamady Doumbouya, baada ya kumpindua tu tukasikia Alpha Conde sasa alipewa kwanza, akaambiwa mzee, unaweza ukaondoka tu, utaondoka kwa amani kabisa, usifanye kitu chochote hapa na hilo tutaliheshimu. Baada ya hivyo basi Alpha Conde akaondoka ndani ya taifa la Guinea, akaenda wapi? Akaenda Ufaransa, kwa sababu kule ndo alikuwa amejenga nyumba na wanapewa huko mahali pa kujenga, wananunua majumba huko, hawana shida, kwa sababu huku wanakuwa wakiwasaidia mabeberu katika kuhakikisha kuwa hizi rasilimali haziwi za kwetu tena, rasilimali hizi basi mabeberu wanaweza kuzibeba na kuondoka nazo. Kwa hiyo sasa ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo inaaminika pia upande wa huyu ambaye sasa ndiye aliyekuwa rais wa Senegal, Macky Sall, ambaye mwaka 2021 alipeleka askari mtaani kwa sababu alikuwa ameongeza muda ambao muda huu ulikuwa ni muda wa kugombea urais, yani wa uchaguzi, akataka kusogeza mbele. Sasa wananchi, unajua siku zote wakiwa wamechoka, matokeo yake hawawezi wakakuvumilia katika mambo ambayo unafanya, kama ni mambo ya kijinga, kama ni mambo ya ajabu. Kwa huyu bwana Macky Sall alisogeza mbele, na baada ya kusogeza mbele ndio hivyo sasa, kwenye hiyo vurugu na hiyo varangati 2021 wakakamatwaga sasa watu wakina Sonko, wakakamatwa wakina Faye, na unaona baada ya kuwa wananchi wameandamana siku 20 tu wametoka hawa gerezani, alafu wamekuja kuwa viongozi. Kwa nafikiri amefikiria akaona kuwa hapa nikiendelea kubaki hapa Senegal, hawa jamaa wanaweza wakawa na kisasi na mimi, ikawa wanaonekana jamaa wana kisasi na yeye, lakini ndivyo hivyo. Lakini ni hawa vijana ni watu ambao ndio jambo ambalo mimi nimeendelea kulishangaa. Hata nilikuwa Jaribu kumuuliza mwalimu wa wachambuzi Mr. Mpoki kuwa inakuwaje kuwaje sasa hivi inaonekana kama vijana ndio wenye uchungu sana na bara la Afrika kuliko wazee, ambao wazee ndio tulikuwa tunawaaminia, kwa sababu tunaamini wazee ndio wenye ule moyo wa uzalendo. Tunaamini kuwa wazee ndio wenye kushika imani, kushika maono, kwa sababu ya kuanzia kule nyuma tukawaona wale wazee wetu wakina Julius Kambarage Nyerere, tukawaona wakina Haile Selassie, tukawaona wakina Ahmed Sekou Toure, wakina Kwame Nkrumah. Lakini mwalimu wa wachambuzi huyu Mr. Mpoki akaniambia no, wale unawaona ni wazee kwa sababu ya miaka ambayo imekuja huko, miaka tuliyoko, lakini kipindi kile walikuwa ni vijana, walikuwa vijana wadogo sana ambao sasa kimsingi ndio ambao walitaka kuondokana na ukoloni wa nini wa hawa wakoloni, hawa mabeberu au hawa manyang'au. Ndio maana unaona, kwa sababu hawa walikuwa ni vijana. Kwa ndugu zangu, ni Afrika bado tuna safari ndefu mno ambayo tunamhitaji Mungu sana. Wa Afrika tunamhitaji Mungu, lakini sio Mungu kwa maana kuwa dini, kwa sababu dini ndio zimechangia kutufikisha hapa tulipofika. Yaani mimi nachoongelea nasema Afrika tuna safari ndefu kwa sababu bado watu wako kwenye giza, bado watu wamelala, bado watu hawaelewi, bado watu hawajui chochote. Mwafrika mwambie chochote kile cha kuhusiana na ukuu wake au ukombozi wa Afrika, bado Mwafrika huyo ndio atakayekubishia. Aliwahi kuongea Malcolm X, aliwahi kusema kuwa unapomwambia mtu mweusi ukweli ni kama tone la maji. Sasa lazima usubiri lile tone uliloliangusha lizame kwanza kabla hujaangusha lingine. Kwa nini? Kwa sababu Waafrika ndivyo walivyo, kwa sababu tumeaminishwa sana uongo. Sasa ndio maana hivyo. Kwa hiyo unaona hasa nilichokuwa nakuambia kuhusiana na hasa ukiangalia mfano kiini macho kinachoitwa demokrasia. Demokrasia ni kiini macho kibaya mno, ambapo hii demokrasia ambayo tunaambiwa ni demokrasia, leo hii tunaletewa mambo ambayo sio ya sisi wa Afrika, sio tamaduni zetu za Kiafrika, lakini tunaletewa mambo ambayo tunakuja tunayapokea, na tukiyapokea tunaanza kwenda nayo. Tukianza kwenda nayo alafu tukifika mahali tukisema tunataka tukatae ili bwana, hapana, watakwambia no, usifanye hivyo, ukifanya hivyo utakuwekewa vikwazo, utawekewa vikwazo. Sasa unakaa unajiuliza, si mlisema demokrasia, mnamaanisha nini mnaposema demokrasia? Demokrasia si ndio hiyo? Lakini watakwambia hapana, wewe ukienda na hili, sisi lazima utalamba vikwazo hapa, lazima utakula vikwazo, lazima ukubaliane na mifumo ambayo sisi tunakuleta. Yaani demokrasia ni kufuata ambayo wao wametuletea. Ndio maana unaona hata ukiangalia hata hii elimu tulionayo huko tunaita hii ni copy of education, sio elimu ya kwetu, kwa sababu hata viongozi wetu wa Afrika hawaiamini hii elimu. Na ndio maana viongozi wetu wa Afrika wanaleta mainjinia kutoka nje ya Afrika. Ndio maana wanaleta wataalam wa masuala ya kitabibu kutoka nje ya Afrika, kwa sababu haya yote, hii elimu tulionayo ni copy. Kwa hiyo hata wataalam tunaokuwa nao na wenyewe pia vile vile ni copy pia vile vile, bandia. Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo ya elimu iliyowakuza. Kwa ndio maana nikasema kuwa lazima tukiamua kuwa tunatoka hapa tulipo, lazima tukubaliane kutoka kwa moyo mmoja, lazima tukubaliane kwa roho moja, kwa sababu ya mifumo. Leo hii taifa la Marekani, aliwahi kuongea Joshua Maponga akasema taifa la Marekani leo hii hata ukimweka mbwa aongoze awe rais. Na Marekani kwenye jimbo fulani kumewahi kutokea, ilikuwa ni jimbo gani sikumbuki, nafikiri wataalamu watakuwa wanakumbuka. Imewahi kutokea kuna jimbo Marekani liliwahi kuongozwa na gavana, alikuwa ni paka. Gavana aliongoza hilo jimbo alikuwa ni paka, kwa sababu alikuwa anapendwa na kila mtu. Lakini kwa nini jimbo lilienda? Kwani paka huyu ndo alikuwa anaenda kupanga mipango? Hapana, kwa sababu ya mifumo walioiweka, wametengeneza mifumo mizuri. Kwa Afrika kinachotusumbua ni mifumo tuliyohama nayo ya watu wengine ambayo sio mifumo yetu sisi. Ndio maana tunaendelea kuteseka. Kwa hiyo haya ndio mambo ya Afrika, ndio masuala ya Afrika. Asanteni sana ndugu zangu, tutaendelea tena kupeana updates mbalimbali kuhusiana na Afrika yetu. Asante sana.